Kwenye issue ya zile clip zako za gym, the way ambapo watu wanachukulia comment, wanachukulia ni kama vile yani you are selling yourself, biashara fulani hivi, yeah.
Tunafanya biashara. Let me tell you one thing about life, eh? So, kabla sijajibu swali lako. Kwenye haya maisha, hata sasa hivi nikiamua kwenda shambani kalima, anajifanyisha huyo, ataka kutrendi. Everything you do, people will talk. Either unafanya biashara au ufanye biashara. Mtu anayefanya biashara anajulikana. Mimi sio kufanya biashara mitandaoni. Ni kama nitafanya biashara, nitafanya biashara behind the camera. Kwa sababu pale nafanya biashara gani sasa? What am I gaining from post working out? I'm working out.
Si watu
Kwa kina nani waone?
waone shape, wapagawe, wakudm.
Ili wakishaona shape. Ah, mimi naweza kuwa na DM muda hata sijaweza kufanya hizo video za gym.
Hasa gym aende na nani?
Alafu mimi gym naweza kuwa 2018 na 19 bado niko Uganda, I was posting. Sema nahisi wabongo wana mentality ya kimaskini na ya kijinga. Trust me. Wanapenda sana umbea kuliko vitu vya msingi. Nimegraduate, ni post video za kugraduate. No one said anything. I have a degree in human resource. Do you know that? Hakuna mtu alisema chochote. Nimeenda gym nafanya mazoezi kwa saying kwa mpalange warararara. I'm sorry. Doesn't make any sense. Kitu ambacho kimefanya ameongea mwanamke kikawaida, kibinadamu, sio mwanamke, mwanadamu akifanya mazoezi, majasho ya kwapani, majasho sisi wanawake, majasho kwenye chini ya matiti, majasho huku nyuma nini huko kawaida. Nimefanya mazoezi jasho inateremka, ananiambia ni kwa mpalange shimo eti. Shimo gani umevaa nguo jamani? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sifanyi biashara, na kama nitafanya biashara siwezi kufanya biashara Instagram. Umeelewa vizuri? Mimi sio type ya kufanya biashara ya design hizo. That's very being cheap. Nina degree, nimesoma na haki zangu timamu. Siwezi kufanya na gym, fanya kwenda gym kuhangaika nitangaze biashara.
Kutangaza biashara kwa
Kwa nini nikajionyesha mivyuma nitangaze biashara? Kwa nini sifanye vitu vingine? Kwa sababu nataka wateja mbona wapo tu mitaani jamani, kwa mpaka Instagram. Sasa wanawake, hata wewe mbaya kiasi gani, kutongozwa ni lazima. Hata wewe kilema, kutongozwa ni lazima. Tafuta kilema yoyote, au hata muuza karanga barabarani mwanamke, hata kwamba anatongozwa. Kwa hiyo kutongozwa eti kwa Instagram nifanye mazoezi nitongozwe, hapana. That's very cheap. I don't do that. Kwa hiyo ni modeling, singeweza kusema mtu ananipa hela, I was still young.
Yeah.
Na mtu mwenyewe kwa sijai kuonana naye, we just talk on the phone. You understand? Alikuwa anatoka Switzerland, ni mtu wa nje huko.
Wow.
Wana mahela mahela, kwa hiyo kutupa hela,
Walikuwa na kitu
Ulijipata.
wanatupa tu, mimi
ana show
Wewe unaokota tu.
fresh yeah.
milioni 2 huko chuo
Chuo mwaka
Chuo mwaka gani hiyo?
kila mwezi inaingia.
Mwaka 2000 na ngapi?
Nimemaliza form 6 2016 mwezi wa 11 hivi. Mwezi wa 6, mwezi wa 11 ngeenda jeshi, jeshini nimeenda chuo kama mwezi wa 11 12 hivi. Kwa hiyo niseme chuo nimeanza kabisa mwezi wa 2017.
12.
19 mimi nimemaliza chuo ya.
2017. Okay. Da.
Kwa hivyo.
Kwa bi mkubwa alipokeaje unavyomkabidhi bana, nyumba yako nishamaliza mama, kila kitu hii hapa?
Mpaka kesho anashukuru. Yaani anaona kama vile ni haamini mpaka kesho. Yaani mpaka kesho. Ni mtu ambaye ananiombea sana, ananiombeaga sana yani, every single day. Ananiombea sana sana. It's not easy. And me doing the, nimefanya kwa ajili ya mama, nimefanya kwa ajili yao, yani sio kwa ajili yangu. I have my life now.
Okay.
Na mimi naweza kujenga kwangu.
Wow, umeshaanza.
Ushaanza?
Sijaanza, na karibia kuanza.
Ah,
Kwa hiyo ni modeling, singeweza kusema mtu ananipa hela, I was still young.
Yeah.
Na mtu mwenyewe kwa sijai kuonana naye, we just talk on the phone. You understand? Alikuwa anatoka Switzerland, ni mtu wa nje huko.
Wow.
Wana mahela mahela, kwa hiyo kutupa hela,
walikuwa na kitu
Ulijipata.
wanatupa tu, mimi
ana show
Wewe unaokota tu.
fresh yeah.
milioni 2 huko chuo
Chuo mwaka
Chuo mwaka gani hiyo?
kila mwezi inaingia.
Mwaka 2000 na ngapi?
Nimemaliza form 6 2016 mwezi wa 11 hivi. Mwezi wa 6, mwezi wa 11 ngeenda jeshi, jeshini nimeenda chuo kama mwezi wa 11 12 hivi. Kwa hiyo niseme chuo nimeanza kabisa mwezi wa 2017.
12.
19 mimi nimemaliza chuo ya.
2017. Okay. Da.
Kwa hivyo.
Kwa bi mkubwa alipokeaje unavyomkabidhi bana, nyumba yako nishamaliza mama, kila kitu hii hapa?
Mpaka kesho anashukuru. Yaani anaona kama vile ni haamini mpaka kesho. Yaani mpaka kesho. Ni mtu ambaye ananiombea sana, ananiombeaga sana yani, every single day. Ananiombea sana sana. It's not easy. And me doing the, nimefanya kwa ajili ya mama, nimefanya kwa ajili yao, yani sio kwa ajili yangu. I have my life now.
Okay.
Na mimi naweza kujenga kwangu.
Wow, umeshaanza.
Ushaanza?
Sijaanza, na karibia kuanza.
Ah, kiwa.